Naam, ni asubuhi hii bado tunaendelea na mada ya siku na ni sehemu ya pili ya mada. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na kwa wakati huu basi tunazungumzia mfuko wa hati fungani. Ni mfuko huu ambao ndo kwa mara ya kwanza utatambulishwa na kujulikana kwa kina kwa siku ya leo hapa katika matangazo haya. Tutafahamu mfuko huu wa hati fungani hasa unahusika na nini. Tunao wageni wetu hapa, ninaye Daudi Mbaga, mkurugenzi wa masoko, mkuu wa masoko, yeye anasema muite mkuu wa masoko na uhusiano kutoka UTT. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Sawa sawa. Hali kadhalika ninaye Rahimu Mwanga, yeye ni afisa masoko kutoka UTT. Ndio tutazungumza nao kuhusiana na mambo haya ya mfuko wa hati fungani. Hasa mfuko huu una maana gani hasa mfuko huu wa hati fungani?
Shukran sana. Maana ya mfuko huu ni kwamba kama unafahamu UTT kwanza ni kampuni ya serikali na iko chini ya Wizara ya Fedha. Na kazi kubwa ya UTT ni kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Sasa mifuko ya uwekezaji wa pamoja inawekeza sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inawekeza kwenye upande huu wa hisa na sehemu nyingine inawekeza upande, unaweza nikasema tu ili tuweze kuelewana vizuri na Watanzania wenzangu, upande wa fedha. Tunapozungumza upande wa fedha, tunaweza tukazungumza kwamba tunazungumza fixed deposit, tunazungumza hati fungani za muda mfupi, ambapo hii ni mikopo kwa serikali ambayo inakuwa ni ndani ya mwaka kwa sababu ya matumizi ya kila siku ya serikali. Lakini pia kuna hati fungani za muda mrefu ambapo tunazungumza miaka mitatu, nafikiri mitano, saba, 15 hata 20 sasa hivi ipo, ambapo tunasema hii ni ambapo serikali wakati mwingine inatafuta fedha kwa ajili ya maendeleo projects, kwamba kama vile tunavyosikia miradi ya barabara, miradi ya umeme na kadhalika. Lakini pia upande huu wa fedha tunaweza kuzungumza kwenye benki. Benki wakati mwingine licha ya fixed deposit, wakati mwingine wanataka pesa kwa ajili ya muda mfupi, labda miezi mitatu, sita. Kwa hivyo sasa utakuta kwamba mara nyingi tukiwekeza kuna mifuko ambapo inawekeza sasa pande zote mbili. Unakuta ni mfuko mmoja, lakini pesa ambazo tumekusanya kwa watu alafu tukaenda kuziwekeza, tukaziwekeza upande huu wa hisa na hapo hapo kiasi fulani tukawekeza upande huu wa haya tunasema masoko ya fedha. Lakini kwa sababu hisa mara nyingi zinakwenda juu, wakati mwingine zinashuka chini. Kwa hiyo wakati mwingine zikiwa zinashuka chini inapunguza kidogo appetite ya uwekezaji. Kwa hivyo sasa tukafikiri kwamba ni kwa nini tusiwe na mfuko ambao unawekeza katika hati fungani, yani bond. Ambapo huku kwenye hati fungani maana yake ni nini? Maana yake huku mara nyingi kabla hujawekeza unajua kabisa kwamba interest rate au utapata kiasi gani. Kwa hivyo sasa tukasema kwamba tuanzishe bond fund ambayo itakuwa inawekeza asilimia kubwa sana kwenye hati fungani, tuseme asilimia 90, alafu asilimia 10 kwenye fedha. Kwenye fedha tunaweza tukasema hizi tunasema kama call account, hizi amana za muda mfupi kwenye benki. Kwa hiyo asilimia 10 au asilimia hii nyingine pia 10 labda tunaweza tukasema pia kwenye bond, lakini labda za mashirika. Sasa maana yake ni nini? Mtanzania ambaye ni wa kawaida tunapozungumza hizi bond zinaanza kuanzia milioni 1 kwenda mbele.
Sawa.
Mtanzania ambaye ni wa kawaida labda anachoma vitumbua pale au anauza mchicha, unapomwambia kwamba njoo uwekeze kwenye bond na huku unakuta ndio mara nyingi watu ambao wamefanikiwa ndio wanawekeza, anakuwa hawezi kwa sababu kile kiwango chake kuweza kupata milioni 1 mara moja kwenda kuweka kule na apate faida shindani kwenye uwekezaji huo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaanzisha mfuko wa uwekezaji wa pamoja kwenye bond. Ina maana kwamba tunakusanya sasa pesa kutoka kwa Watanzania wengi, mwenye 50,000, mwenye 20,000, mwenye laki, yani kiwango cha chini kuanzia 50,000 kwenda juu. Kwa hivyo tukishakusanya zile pesa sasa tunaenda tunawekeza kwenye bondi za vipindi tofauti tofauti. Sasa tukishawekeza kwenye bondi maana yake ni nini? Tunapata faida. Tunapopata faida ina maana kwamba huku kwa pamoja tumeweka kwenye bondi, tushakuwa tumepata faida, tutakuwa na percentage fulani ya ile faida inakuwa iko hapa sasa kwa ajili ya kurudisha kwa wawekezaji. Kwa hiyo tunarudisha vipi kwa wawekezaji? Wako ambao watakuwa wanataka income zao kwa mwezi. Tunasema kwamba tunaweza tukawapa monthly income distribution, kwa maana kwamba kila mwezi wanaweza wakapata asilimia fulani. Wako kuna mpango mwingine ambao tunasema okay, kuna mwingine hataki kwa mwezi, labda anataka zijikusanye kidogo kwa muda kama miezi 6. Kwa hiyo tunasema kwamba miezi 6 pale pia tunaweza Kila miezi 6 ambaye ameingia kwenye mpango huu, kila miezi 6 atapata kiasi fulani. Alafu pia kuna mwingine anasema mimi nataka kwamba mtaji wangu uendelee kukua kwa sababu pesa kila siku kwenye uwekezaji, lakini nitachukua mimi nitakapokuwa nataka. Kwa hiyo huyu naye tunampa hiyo nafasi. Kwa hivyo sasa unaweza kuona kwamba kwa thamani ya kipande ya shilingi 100 mauzo ya awali tunaanza Jumatatu tarehe 16.
Shughuli inaanza Jumatatu.
Ndio shughuli inaanza. Kwa hiyo kwa thamani ya kipande shilingi 100 kipande kimoja, minimum ya shilingi 50,000, kiwango cha chini 50,000. Ina maana kwamba tayari mtu unakuwa sehemu ya uwekezaji kwenye bond fund.
Sasa Bwana Rahim, mfuko huu ambao Jumatatu unaanza rasmi kwa ajili ya matumizi una tofauti gani na mifuko mingine ambayo mshawahi kuianzisha?
Nashukuru Jamal. Kimsingi mifuko yetu yote tunapoitengeneza inaangalia vigezo kadhaa.
Sawa.
Kwanza malengo ya wawekezaji, muda mtu ambao anataka kuwekeza, hatari za uwekezaji, lakini pia atapataje fedha zake kwa urahisi. Sasa tukija kuangalia kwenye mfuko wa hati fungani ambao tunakwenda kuzindua, ukitofautisha na mifuko yetu mingine ya uwekezaji, maelezo yametolewa hapo awali kwamba unapokwenda kuwekeza kunakuwa kuna ya kwanza kuna hatari tofauti katika hizi sehemu ambazo tunawekeza. Kuna sehemu ambapo hatari ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huku kunahitaji wale watu ambao wana uwezo wa kuhimili hizo hatari, na kuna sehemu ambapo hatari za uwekezaji au changamoto za uwekezaji ziko chini. Sasa mfuko wa hati fungani, uzuri ni kwamba sifa ya hati fungani zenyewe ni kwamba zina uhakika wa kurejesha faida. Kwa hiyo kuna uhakika wa mwekezaji wa asilimia zaidi ya 98 ya kutunza ile amana yake ya awali, tunaita principal amount, kile anachokiwekeza. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kile anachokiwekeza kinakuwa salama na atakuwa anaendelea kupata faida. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza, kwa maana ya kwamba zile hatari za uwekezaji ni ndogo zaidi kwenye mfuko huu ukilinganisha na baadhi ya mifuko mingine, ingawaje ipo mfuko mwingine pia kama liquid fund ambao hatari zake ziko chini. Kwa hiyo hii ni aina nyingine. Lakini pili, kiwango cha kuanza kuwekeza ni nafuu sana ukilinganisha na baadhi ya mifuko tulionayo, lakini pia ukilinganisha na baadhi na ukilinganisha kwa mtu akienda moja kwa moja kwenye soko kama Mr. Mbaga alivyoeleza. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mauzo ya awali ambayo yanaanza Jumatatu, kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi 50,000. Kwa hiyo shilingi 50,000 ni kiwango cha kawaida kabisa kama mtu ana nia ya kuwekeza. Lakini baada ya mauzo ya awali ambayo yatakuwa kwa muda wa mwezi mmoja mpaka tarehe 15 mwezi wa 10. Baada ya hapo kutakuwa kuna kipindi cha zuio, kwa maana ya kwamba hakuna chochote ambacho wawekezaji wanaweza wakaendelea kununua vipande, huku sisi tukiendelea kufanya utaratibu na mahesabu ya mfuko. Kuanzia tarehe 16 mwezi wa 11 mfuko utakuwa wazi tena, kwa watu watakuwa wanaendelea kununua vipande. Kuanzia hapo kipindi hicho mtu atatakiwa kuweka kiwango cha chini kabisa cha shilingi 5,000. Kwa hiyo utaona ya kwamba tunalenga kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata fursa ya kushiriki kwenye kuwekeza kwenye masoko ya mitaji.
Kwa hiyo hapo mlipolenga ni kwamba hata yule mama ambaye anauza vitumbua anaweza
yeyote yule anafanya shughuli yoyote, hata mwanafunzi
akiamua
na kujiwekea akiba tu kidogo, basi naye anaweza akashiriki akawekeza. Na lengo kubwa la kuhamasisha watu kuwekeza, kwanza waweze kukuza hizo akiba zao. Kwa nini tunataka kuweza waweze kukuza akiba zao? Ifahamike ya kwamba moja ya sehemu ya kupata mtaji ili uweze kufanya shughuli mbalimbali, njia ya kwanza inatokana na akiba yako mwenyewe. Kwa hiyo tutapataje mitaji? Lazima tuanze mapema kidogo kidogo.
kuwekeza kidogo kidogo
Kwa hiyo Jamali, unataka kununua kiwanja baada ya miaka miwili, ukiweka 50,000 50,000 kila mwezi sio mbaya, lakini tu huyu umeweka tu, kwa sababu ukiweka hakuna kinachoongezeka. Lakini kwenye kuwekeza tunatarajia sasa iweze kuongezeka. Kwa hiyo kwa mwezi badala ya kuwa 50,000 mwezi unaokuja iwe 55,000. Kwa hiyo hii itakuwezesha wewe mfano.
inaongezeka 5,000
Kwa hiyo sasa ikiongezeka itakuwezesha wewe kutimiza malengo yako kwa wepesi na kwa haraka zaidi kuliko ambavyo ungekuwa umeweka 50,000 50,000 tu. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kutengeneza mitaji.
Mkuu, unasema kwamba faida ni hiyo kwamba ni kukuza mtaji wa mtu. Kwa yule anayefanya biashara Akianza na 50,000 ina maana faida anayopata inaendelea kuongezeka kuongezeka kuongezeka.
Kabisa kabisa. Lakini pia naweza nikaongeza kitu kingine. Yaani wakati tunaanzisha, mimi ni muumini mfano wa benki, naweka hela pia kwenye benki. Na mifuko kama hii iko sehemu zote za dunia. Lakini naweza kidogo nikatoa mfano tofauti moja ndogo, kwa sababu huu mfuko unalenga mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 20,000 kwenda juu kama tulivyosema. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mfuko huu pia unaweza kuwa kama benki yako. Kwa maana, lakini sasa tofauti iko wapi? Kwa mfano kama mimi nikiweka hela benki kwenye akaunti ya akiba kwa mwaka nitapata labda 2% au 3 hivi. 2% au 3. Na wakati mwingine 2% au 3 nakuwa sioni, kwa sababu ninavyofanya ile miamala kwenye benki nakatwa.
Sawa.
Sasa nitakapotaka kwenda kukopa benki, ni zile zile hela za pool ambazo watu wameweka pale kwa pamoja, watatenga kiasi fulani watanipa.
Ndiyo.
Watanipa, inawezekana ikawa kwa 16%, 17%, 18%, 19 au hata 20. Kwa hivyo nitakuwa nalipa nalipa riba kwa sababu si nimekopa, nalipa.
Unalipa.
Sasa huku kidogo inakuwa kama vile ni tofauti, inakuwa ni kama opposite, kwa maana kwamba wewe unaweka hela, unapoweka hela sisi tunaenda kuwekeza. Tukienda kuwekeza kama tutapata 12%, 13%, 14%, 15% na kwenda mbele, hizi ni hela zako wewe mwekezaji. Sasa sisi kama manager labda ndio tutakata ile 2%. Kwa hiyo unaona tofauti, kwa maana kwamba kama mfano una mpango wa kukopa miaka miwili ijayo, wakati mwingine badala ya kukopa pia kusubiri miaka miwili ijayo ukakope, unaweza ukaanza kuweka kidogo kidogo sasa hivi. Ifika miaka miwili ijayo usikope, kwa sababu umewekeza na umepata na faida juu.
Ukachukua hela yako
Na uzuri wake kwamba sasa sisi tunakupa nafasi yani kuwekeza kidogo kidogo kwa kiwango cha chini kama tulivyosema, kwa thamani ya kipande shilingi 100 tunasema kuanzia 50,000, na baada ya mauzo ya awali unaweza kuweka hata 5,000 5,000. Na kitu kama 5,000 5,000 tuchukulie hata ndugu zetu ambao wanafanya kazi kama tuseme labda sokoni kama Kariakoo pale, au mtu anagenge sehemu, unaweza kukuta mtu saa ingine ana faida ya 10,000 au 15,000 kwa siku. Kwa hivyo kumbe saa ingine hata kwa kutumia tu simu yako, sio lazima ukapange foleni CRDB au wapi.
Unawekeza.
Kwa unawekeza 5,000 5,000, na unaweza ukawekeza mara nyingi unavyoweza. Mara nyingi unavyoweza, unaweza kuweka asubuhi, jioni, baadaye umepata zawadi, unaweka, yani kwa kile unachokipata unaweza ukawekeza mara nyingi unavyoweza.
Kwa hiyo mnaangalia ile faida mnayopata.
Baada ya pale. Yes.
Sasa inapotokea mmepata hasara, tunagawana wote hasara.
Ndio inakuwa namna hiyo, lakini sasa kama alivyosema mwenzangu Rahim, amesema kwamba hii mifuko sisi nani sehemu kubwa ya pesa za wawekezaji zinanunua hati fungani.
Fungani.
Na mara nyingi hati fungani sisi tunazonunua ni za serikali. 10% tu kama nilivyozungumza pale mwanzoni, ya 100%, yani 10% tu kwenye 100, 10 tu ndio inakwenda labda kwenye hati fungani za makampuni binafsi na masoko tunasema ya fedha na ya muda mfupi. Sasa kwenye hati fungani hata siku moja uweze ukapata negative interest, ukapata yani faida ambayo ni hasi. Kwa sababu hakuna, sisi kama wawekezaji huwezi kwenda kuwekeza upate asilimia ambayo ni chini ya sifuri. Hiyo haiwezekani, ni bora ubaki na hela zako. Kwa hiyo ina maana kwamba tunasema kwamba tunapozungumza riski au tunapozungumza athari, ina maana kwamba tunasema kwamba athari ya kuwekeza kwenye mfuko wa hati fungani ni kidogo mno.
Ni ndogo.
Kidogo mno kiasi cha kwamba tunasema kwamba kama mtu utaweza kukosa, ina maana kwamba labda kwenye soko zima la mitaji na dhamana labda limekumbwa na dhoruba fulani, kiasi cha kwamba hata hiyo hela ingekuwa iko uchagoni nyumbani au ingekuwa iko kwenye fixed account bank au sehemu nyingine yoyote, basi ingekumbwa na hilo dhoruba.
Ingeweza kupatwa na hiyo. Ingekumbwa na hiyo hali. Lakini ndio hivyo, hasara lazima mgawane.
Hasara lazima, kwa sababu ni uwekezaji.
Ni uwekezaji.
Huu ni uwekezaji.
Na hapo ndo kwenye panapotokea shida.
Kwenye uwekezaji kuna faida na hasara. Lakini pia napenda nikwambie sisi pamoja na hii mifuko mingine ambayo tumesema kwamba ni balance fund, ambayo licha ya kwamba haiweki tu kwenye hati fungani, inaweka kwenye hisa. Sisi tunayo history ya utendaji kuanzia mwaka 2005. Kwa hiyo tunavyozungumza mpaka sasa hivi tunazungumza kipindi cha miaka 14. Hayupo mwekezaji hata mmoja kwenye soko ambaye anaweza akaja akasema kwamba mimi niliwekeza hela zangu UTT nikapata hasara.
Alikuja kulalamika. Sawa. Changamoto gani kubwa ambazo mnapitia Bwana Rahim?
Wakati huu ambapo tunaelekea kupata ule mfuko mpya wa hati fungani?
Nashukuru jamani. Kimsingi hatuwezi kusema ni changamoto. Lakini sisi kwetu changamoto ni fursa. Sisi tunachohitaji ni kuona Watanzania wengi wanaelewa kuhusiana na masoko ya fedha na masoko ya mitaji na hatimaye waweze kuwekeza katika hii mifuko ya uwekezaji. Na malengo ya mifuko hii tumeeleza. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na tunaendelea kuwashawishi kwamba ikifika tarehe 16 basi wasipate shaka.
Wajitokeze.
Utaratibu wa kuwekeza kwenye mifuko hii, mfuko huu wa hati fungani, tuna taratibu kadhaa ambapo kwanza tuna madalali ambao wanaweza wakaenda kwenye ofisi zao na wakapata hiyo huduma. Maagent kwa maana hiyo mawakala. Wa kwanza ni benki ya CRDB. Kwa hiyo kokote kulipo na tawi la benki ya CRDB nchini, watu wanaweza wakafika wakanunua vipande vya mfuko wa hati fungani. Lakini pia tuna madalali wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi pia wanaweza wakafika huko na wakapata huduma zetu. Lakini sehemu nyingine wakafika kwenye ofisi zote za posta nchini. Pia wanaweza wakanunua vipande hivi vya mfuko wa hati fungani. Lakini kama hiyo haitoshi, basi wanafika kwenye ofisi zetu za UTT AMIS ambapo kwa Dar es Salaam tuko jengo la Sukari ghorofa ya pili, kule Posta, makutano ya barabara ya Ohio na Sokoine. Lakini pia ofisi zetu za Dodoma ambapo ziko jengo la PSSSF ghorofa ya 6. Kwa hiyo pale wakifika kwenye ofisi zetu sisi tutawapa maelezo ya kina kuhusiana na mfuko na jinsi ya kuwekeza kwenye mfuko huu na kununua vipande. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha na kwamba ni fursa nzuri na wakati ndio huu, wasisite kuwekeza, na kama watakuwa na dukuduku lolote basi washauriane na wataalamu wao wa masuala ya fedha na watawapa ushauri. Lakini sisi UTT kama mameneja waendeshaji pia tuko kwa ajili ya kutoa ufafanuzi.
Sawa. Mkuu wa UTT, mkuu wa masoko, mpaka hivi sasa mmewafikia watu wangapi?
Well, kwa kiujumla mpaka sasa hivi wawekezaji ambao kwenye mifuko yetu yote kwa ujumla na ambao tumewafikia kwa statistics wanakaribia karibia 160,000 hivi. Lakini tunasema kwamba katika sehemu ya masoko ya mitaji na sehemu ya hizi dhamana mbalimbali za serikali kama tunavyozungumza, tunasema kwamba hiyo sio idadi ndogo sana. Lakini sasa kiukweli, kiuhalisia, ukiangalia idadi ya wananchi ambao wanaweza kuwekeza walau shilingi 10,000 au 20,000 au 30,000 ni kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado tuna challenge, bado tuna changamoto kubwa ya naweza nikasema hii na hii ni kwa taasisi zote ambazo ziko kwenye tasnia hiyo. Tuseme kwamba kwenye upande huu wa hisa na hizi dhamana mbalimbali za serikali kuweza kuendelea kufundisha wananchi, kwa maana kwamba mfano ndugu zangu anaweza kawa Msukuma au anaweza akawa Masai ambaye ana ng'ombe zake wengi na kawauza na kapata hela, baadaye ya kwamba akawa amezichimbia sehemu akawa chini akawa amezileta huku, au mkulima ambaye ameuza korosho yake nyingi au pamba yake nyingi akachukua zile fedha akazileta huku, akaelewa kwamba kule alipoziweka kumbe kuna sehemu nyingine anaweza akazipeleka akaziongezea thamani zaidi.
chini,
Ndakupa mfano mdogo. Kwa nini wananchi wachangamkie bond fund? Bond fund inafanana kidogo na mfuko mwingine ambao tunao ambao unaitwa Ukwasi. Mfuko wa Ukwasi umeanza mwaka 2013. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni miaka takriban 4 na kitu hivi, inaelekea mitano.
Mitano.
Huu mfuko umekuwa mara mbili na kama nukta mbili. Ina maana mtu ambaye aliweka tuseme labda milioni 10 ana takriban milioni 22. Mtu ambaye aliweka milioni 50 ana milioni 100 karibia na mbili. Ambaye aliweka milioni 100 anakaribia milioni 200 na kitu. Kwa hivyo sasa unaweza ukaona wakati mwingine unapotaka sasa kufanya maamuzi ya kuwekeza, unajaribu kuangalia. Kwa mfano, kwa wale ambao wana uwezo, una milioni 100, nijenge nyumba nipangishe kwa 300,000 au niweke UTT walau kwa mwezi nipe milioni 1. Unaona? Na ndio maana sisi tukasema okay fine, ngoja tuanzishe hizi product, hizi bidhaa mbalimbali ambazo tunazipeleka sokoni. Uzuri wake hapa wanachanganyika wenye uwezo Kuanzia kama Azam kama kampuni au hata mzee wetu mwenye Bakhresa na yule ambaye anauza kitumbua na yule ambaye anauza mayai, anayeuza karanga. Maana yake ni nini? Huyu mwenye pesa nyingi anamvuta yule mwenye pesa ndogo, kwa sababu yule mwenye pesa ndogo hawezi, kama nilivyosema pale mwanzoni, akaenda akanunua hati fungani. Na hati fungani tofauti saa nyingine hata na ile biashara ya mayai, tofauti na ile biashara ya mchicha, tofauti na ile biashara ya genge, zenyewe uhakika wake wa kutoa rejesho zuri au la wastani au rejesho shindanishi kama alivyosema Rahimu ni zaidi ya asilimia 98. Lakini nina uhakika kwamba leo hii ukiamua mfano uanzishe biashara mfano ya daladala, au ukaamua saa nyingine hata uanzishe biashara ya kupangisha, uhakika wa zaidi ya wa kupata faida tukaweka kwenye percentage ni vigumu sana kuweka 98.
Ndio.
Na labda utasema labda mimi asilimia 70 hivi nitapata faida. Lakini sasa huku kwa mfuko huu wa hati fungani tunasema kwamba riski zake tunasema very low, very low, yani very low risk, na unawekeza bila stress. Kwa sababu faida nyingine ni nini? Wewe umeleta kwenye hati fungani, bado unaendelea na biashara yako ile nyingine unayoitaka kama ni ya genge au ni ya nini. Bado unaendelea na, kama ni Azam unaendelea na TV zako.
Unaendelea na
Sisi ndo tunaicheza ngoma, alafu tunakuletea hela hivi tunasema bwana, pesa yako hii hapa, ulitupa hii hapa na faida hii hapa.
Lakini sio kwa urahisi namna hii.
Ni kwa naweza nikasema ni hivyo kwa sababu sisi ni wataalamu. Sisi tumekuwepo kuanzia 2005 kama ninavyokuambia. Hakuna mfuko ambao net asset value yake imeendelea kulala. Inaweza ikashuka kwa miezi miwili mitatu, baada ya pale unakuta iko juu tena. Kuanzia mwaka 2005. Kwa hiyo sisi ni wataalamu. Na sisi ni kampuni ya serikali, tunajivunia. Na serikali ilianzisha hii kampuni ili kusaidia wananchi wote wenye kipato cha chini na wenye kipato cha juu. Kwa hiyo hii ni kampuni yenu wananchi.
Hivi mteja anakuwa na uwezo wa kuangalia fedha zake, treni ya fedha zake zinavyokwenda?
Ndio. Wawekezaji anaweza kufuatilia. Ni utaratibu wetu kwamba kila siku ya kazi tunatoa thamani halisi ya mfuko. Kwa hiyo moja ya uzuri wa kuwekeza kwenye mfuko wa hati fungani ni kwamba mwekezaji atakuwa na mifuko yetu mingine. Mwekezaji ana uwezo wa kuwa anaangalia sasa ule mwenendo wake wa uwekezaji unakuwaje. Lakini hii pia anaweza akaiangalia kwa urahisi zaidi kupitia simu yake ya mkononi pia. Kwa hiyo tuna huduma yetu inaitwa UTT Simu Invest, ambapo mwekezaji anabonyeza tu alama ya nyota 150 nyota 82 alama ya reli na anapata taarifa zake zote.
Hiyo wa mwenendo.
Lakini kuna faida nyingine pia tunataka tuielezee hapa. Ni rahisi kwa mwekezaji kupata fedha zake endapo atahitaji kupata. Tofauti kidogo na akienda moja kwa moja kwenye hati fungani, kule itabidi asubiri mpaka kupevuka kwa ile hati fungani. Kwa maana kama atasubiri kwamba inapevuka baada ya miaka miwili mitatu, ndio itabidi aende kule. Lakini pili, kama hatataka kusubiri, akitaka kuiuza lazima apitie kwa dalali wa soko la hisa, atafute mteja ambaye atataka kununua na ili aweze kupata hela yake. Lakini kwenye mifuko ni rahisi kwa sababu utanunua na kuuza kulingana na bei ya soko kwa wakati huo, na ndani ya siku 10 tu za kazi tunamlipa mwekezaji.
Nakushukuru sana Rahim Mwanga, afisa masoko kutoka UTT AMIS. Nakushukuru sana Daudi Mbaga, mkuu wa masoko, mkuu wa mahusiano na masoko kutoka
Yes.
Kutoka UTT AMIS.
UTT AMIS.
Nawashukuru sana kwa kushirikiana nami. Hatuna tena muda, muda sio rafiki, na kwa hakika huwezi ukashindana na muda. Ukishindana nao basi utakosa kufanya mambo mengine. Kwa hivi sasa nawaruhusu wageni wangu hawa kwenda kutekeleza majukumu yao, nami nipumzike kidogo, kisha tukirejea tutamalizia muda uliobakia. Na kwa wakati huu ambapo nawaga, tulikuwa tunazungumzia mfuko wa hati fungani ambao unazinduliwa Jumatatu rasmi, unaanza kutumika. Haya, tutakuwa tunajulishana kadiri muda unavyozidi kusogea mbele, kwa namna gani siku hiyo hali itakavyokuwa, na tutawaita tena ili kujadiliana mambo yanavyosonga mbele. Asante sana.